Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Ukiona unateswa, vumilia. Somo letu laitwa matokeo ya uvumilivu. Wakristo watapita kwenye mateso. Kama unajua kuna watu wanasema kuna mateso yanapita, lakini ukiona kuna mateso yanapita, kwa kuwa Yesu anakaribia kurudi, na nyinyi mtapitia. Jiandae kisaikolojia. Kama ni wakati wa kurudi kwa Yesu, hakuna atakayekwepa eneo hilo. Ni dalili za kurudi kwa Yesu. Hizo ndizo dalili, ndio utungu. Hakuna kuhubiri, hakuna kufungua makanisa, hakuna kupeleka mkutano wa injili, hakuna. Ukiona yametukia hayo, ujue ni wakati wa Yesu kukaribia kurudi. Yesu anakaribia kurudi. Anasema mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Maandalizi. Yesu alisema jiandae kwa hilo. Lakini pia Wakristo wengi watajikwaa na kusalitiana. Mstari wa 10. Kuna uasi, kuna kukata tamaa, kuna uasi na hali ya kukata tamaa na kurejea nyuma. Mstari wa 10 anasema ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana. Tafika wakati Wakristo watapitishwa kwenye kichekecho, kwenye msukosuko. Watakapopitishwa kwenye kichekecho na msukosuko, kipindi Yesu alichokuwa alisema mtapitishwa hapo, kuna watu watakata tamaa, kuna watu watajikwaa, kuna watu watatamani kurudi nyuma, kuna watu watachukiana wenyewe kwa wenyewe. Wakristo hao hao, maana kusema wengi watajikwaa, maana ni Wakristo, sio wasiookoka. Watasalitiana na kuchukiana, maana anazungumzia juu ya Wakristo. Lakini mnapitishwa hapo. Unajua shetani, simba akitaka kukamata mnyama huwa anawataharakisha kule porini. Akiwataharakisha wanakosa mwelekeo, alafu wanakimbia ovyo ovyo, ndio anawatafuta, anawameza. Shetani akitaka kuwakamata ninyi awaingie awateke, analeta taharuki, anawagonganisha ninyi kwa ninyi kwanza, alafu akishamaliza hapo ndio anawapata, anawameza. Ibilisi na shetani. Nasema watasalitiana baada ya kujikwaa na watachukiana. Chuki kwa jirani yako. Kama unamchukia mpendwa mwenzio aliyeokoka kama wewe, kumbuka wewe unalitimiza unabii wa namna hii, ndio ushatoka kwenye lengo, kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama unamchukia jirani yako unayemuona wote, Bwana asifiwe. Afikiri anajifanyaga huyu. Bwana asifiwe. Huyu naye anajifanya kaokoka, anajifanya na hela, anajifanya mtanashati, anajifanya handsome boy, anajifanya sister du. Swala kujifanya hilo, usimchukie ndugu yako kwa namna yoyote. Usimuevaluate ndugu yako kwa habari ya ubaya. Yaani unaanza kumtathmini kwa ubaya wake. Tathmini uzuri wake katika Bwana, mema yake katika Bwana. Tathmini hayo kwamba yani anavyonibariki huyu, yani anavyotumika vizuri huyu, yani anaimbaga vizuri huyu, yani huyu anaposimama madhabahuni pale najisikia vizuri, najisikia kubarikiwa sana, yani mchungaji yule akihubiri najisikia vizuri sana. Yani usianze kutathmini kwa habari ya negative. Mtathmini mtu kwa positive, sawa? Amina. Amina. Kwa hiyo ukiona watu wanachukiana, Wakristo wanachukiana, mnasengenyana sengenyana. Naondoka wao mnakaa vikundi vikundi. Njoo nikupe ubuyu. Na ubuyu mwenzio. Yeah, nikae vizuri nipe ubuyu vizuri. Anaanza kukwambia yani yule. Yani pale kanisani. Yani mimi sipendi hata kumuona. Yaani ninapomuona sikia roho yangu kama inataka.
Kunitoka kama inanyefua nyefua. Wapi? Wewe mtakatifu mwenzio Yesu kamgharamia msalabani, anakunyefua roho. Nani kasema? Alafu mnatoka hapo mnapeka story, mnasikia story, mnatoka na mambo hapa, mnaenda kusikia, mnasema kule ni usaliti, alafu mnasalitiana. Alafu unajua usaliti ni nini? Mnachukua maneno kanisani, mnapeleka kwa mataifa kule, tayari ushakuwa mpagani. Kuna mtu aliongelea netu jambo lilifanyika kanisani, nikalisikia kule nje kule. Mataifa kabisa, tena mtu mpagani analizungumza mbali kabisa, lakini linasemwa ndani ya kanisa. Mkiwa mnafikia huko, umjue tayari wewe unachukua neno hili unalipeleka kule, yaani tayari ushaanguka zamani, yaani Yesu hauna kabisa. Maana kwa kikao mnazungumza kule kanisani kuko hivi kwa hivi. Yaani mimi sipendi kule. Yaani yule mchungaji mimi simpendi yule. Yaani yule mama mchungaji yule. Yaani basi tu. Basi tu ningekuwa na uwezo naenda kanisani. Bora uende ukaponee huko. Maana hapo utakufa kifikia tu. Nahamisha maneno. Nachukua vitakatifu naenda kuvimwaga kwa lulu, kwa ile lulu naenda kumwaga kwa nguruwe. Nachukua vitakatifu vya Mungu na vipeleka huko kwenye unajisi. Nachukua vitu vya madhabahuni, lulu, mambo matakatifu matukufu, mnaenda mnampelekea nguruwe. Biblia inasema kwamba nguruwe atakanyaga zile lulu, alafu atawadukia na wararua nyinyi wenyewe. Unampelekea maneno ya kanisani. Alafu akisha yasikia akimaliza, kumbe wako hivi na hivi. Anatumia maneno yale yale kuja kuwapiga huyo huyo mataifa. Kumbe wanafungaga hivi, wanakemeaga hivi. Wakifunga hivi na kukemea hivi, na mimi naenda kwa napitia huku. Hakumaliza haja kumaliza. Achaneni. Yaani ninyi mambo yenu yao ni ya kwenu na stori zenu sio ni za kimungu, na mwe mnatiana moyo na kujengana. Bwana asifiwe. Isaya anasema kwamba seremala akamtia moyo yule muunzi, yule mpiga fuawe akamtia moyo yule anayegonga nyundo, na yule anayelima akamtia moyo yule mwenye si nini. Si mnakumbuka ile andiko la Isaya? Tianeni moyo ninyi kwa ninyi. Bwana asifiwe sana. Manabii wa uongo